Chief GodLove, Chief GodLove. Mi niko hapa, kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuangalie. Kwanza, Chief GodLove amekamclear kuwa Pipi Jojo ni bibi yake, ni mpenzi wake. Maana kwa muda mrefu Chief GodLove amekuwa akificha akisema Pipi Jojo ni mtoto wake, lakini sasa hivi vile imeonekana from the look of things, Pipi Jojo ni mpenzi wake. Hiyo ni story yenye tutazungumza. Halafu kuna ingine, Chief GodLove analia in the streets of Nairobi, analia mpaka anasema jameni, hii Nairobi, Nairobi. Alikuja Nairobi Chief GodLove Kenya, akakaribishwa. Unajua kuna mkaribisho fulani ambao huwa watu wanapewa wanapofika Nairobi. Maana ukiangalia comment section kwa hiyo video Chief GodLove analia, oh, nimeibiwa ringi yenye nilikuwa naweka kidole hiki ya 1 million imeenda. Oh, nimeibiwa 100,000 simeenda. Oh, sijui iPhone 17 Pro Max imeenda. Hiyo sasa ndio kukaribishwa Nairobi. By the way, Nairobi na Kenya ndio mahali peke yake people don't fear, even if you are an Illuminati, even if you are a Freemason, hata kama wewe ni kiongozi mkubwa wa Freemason, they don't fear. If you remember, there is even a time kanisa ya Freemason Nairobi ilifungwa, kisha na maana hawajalipa rent. Imagine. Ni wapi tena umewahi sikia Freemason wamefungiwa kanisa ama nyumba yao? Ama ni wapi ambapo unasikia mtu wa Illuminati, mtu wa Freemason anaweza akafanyiwa mambo ya mchezo mchezo nje hiyo? Because those are people ambao watu wanawaogopa. Kama vile Chief GodLove ni mtu ambaye anajisema hadharani, oh, mimi ni Illuminati, ni am the millionaire, na anasema kabisa yeye mamilioni yake ameyapata kutoka kwa Freemason. So mimi nashangaa waliomuibia kweli Nairobi mpaka ako hapa. Hebu kwanza msikilize Chief GodLove, msikilize kabla hatujazungumza.
Niko Nairobi, lakini kitu ambacho sijapenda kuhusiana na Nairobi, wakola ni wengi sana. Nimepoteza pete yangu ya thamani ya milioni 1 ya Kenya ambayo kwa pesa za halali za Tanzania ni milioni 20. Pete moja ambayo ilikuwa inavaliwa kidole hiki hapa. Nimeibiwa milioni 1 ya Kenya ambayo ni milioni 20 ya Tanzania. Nimepoteza iPhone 17 Pro Max kwenye gari, kwenye Bolt, sijui nimeibiwa. Bolt anapigiwa simu anasema, oh, mimi baada ya kuwatua nyinyi nilimbeba mzungu. Oh my God. Nimepoteza pete ya milioni 20, milioni 1 ya Kenya. Nimepoteza simu. Alafu kibaya zaidi, nilienda juzi kati hapo, nilikuwa nataka niende kuweka meno yangu sawa kwa nini, moja kati ya nini hizi nini tunaita dental clinic. Nimefika pale nimefanyiwa ukola wa laki moja na
Yes, hivyo ndivyo Chief GodLove ameweza kuelezea yote ambayo yalimufika akiwa Nairobi. Ameibiwa ringi kwa kidole, but I'm wondering, ringi alikuwa ametoa akaweka chini ama aling'olewa kutoka kwa kidole? I don't understand. Lakini umuhimu ni kuwa alikaribishwa Nairobi. Sometimes we call that welcoming because mi mwenyewe nilipofika Nairobi for the first time, napigia mtu mwenye alikuwa akuje kunitoa country bus. Nimeshika kasimu hivi Kenya, nimefanya kibarua nyumbani mpaka nimenunua kasimu. Halo, nimefika, niko hapa country bus. Oh, haya, tulia hapo hapo, ninakuja. Nimemaliza kuongea.
Nasusa simu chini hivi, napata na jamaa hapa kando anapita hivi ananiambia umemaliza. Eti nimemaliza nini? Umemaliza kuongea? Namwambia yeye nimemaliza. Haya, nipe basi simu yangu. Simu yako? Hizi ni simu yangu. Nikaambiwa wewe nyamaza kimya. Ile simu vile ilienda. Na nilikaribishwa hivyo hii Kanairo. Sasa ya Chief Godlove hayo tuyaweke kando, hiyo ni karibisho la kipekee Nairobi, hiyo iishe. But I'm wondering, some other people are commenting wakimuuliza Chief Godlove, na wewe unalia, na wewe unalia eti umeibiwa. Si unasema wewe you are a billionaire, wewe ni mtu mwenye kipesa, hakuna mtu mwenye anakutawala. Why are you crying? That is the comment section. Hayo ndio yamemfika Chief Godlove. Tuyaweke kando kidogo, ukiendelea kuyatafakari hayo, turudi kwa mpenzi wake Chief Godlove. Kwanza, kabla hatujaingia hapo, ninaomba usubscribe kwenye YouTube channel and then like hii video because there is nothing that you can help me with kama sio kusubscribe na kulike hii video. And God bless you. Mungu akubariki kwa yule mwenye umefanya hivyo, because I know mumenisukuma sana mpaka mahali tumefika, and I'm very sure tunaenda mbali. Thank you. Jambo lingine la pili ambalo nataka tulizungumzie, Chief Godlove amekuwa na ukaribu sana na mwanamuziki ambaye anaitwa Pipi Jojo kutoka hapo Tanzania. Lakini kwa muda mrefu amekuwa akisema, oh, huyu si bibi yangu, mnanichukulia mnaniambia ni mpenzi wangu, sio. Huyu ni mtoto, ni mtoto wangu, ni mtoto ninayemlea. Hiyo ndio usemi ambayo imekuwa midomoni mwa Chief Godlove. Lakini of late there is some videos hizi ambazo nimekuwekea hapa. Ukiangalia hizo video zilikuwa zimezagaa kwa mitandao sana, na watu wakawa wanaulizia itakuwaje Chief Godlove aseme eti Pipi Jojo ni mtoto wake, ilihali hizi video venye ziko hapa sio video zenye baba na mtoto wanaweza wakawa wanafanya video kama hizo, because unaweza ona hapo huyo Pipi Jojo ni anakuja kabisa anamdansia Chief Godlove mbele yake akiwa anamfanyia nyashi hivi, eh? Unaweza ukaona. So watu wakawa wanauliza maswali mengi sana, watu wakawa ni nini hii, nini inaendelea? Huwezi sema huyu ni baba na mtoto, lakini ukijaribu kuangalia in terms of kukaa usee na kukaa utoto, sijui kama naweka sawa, kama kuna miaka yani ile umri, ukijaribu kuangalia utaona kweli Chief Godlove amekula chumvi nyingi kumuliko Pipi Jojo, na ndio maana watu wakawa wana question sana, na Chief Godlove akawa anasema huyu ni mtoto wangu. Lakini nataka nikuletea ujumbe ule ambao Chief Godlove ameweza kuweka kwa social media yake, and that is Facebook. Na imagine ujumbe huo ameuweka saa 7 ya usiku, around that time. Imagine amekaa mkiria akasema, haya sasa nyinyi unaweza ukajiangalilia, mumeitisa sana, sasa huyu ni mama yenu. Mafans. Na hivyo ndivyo amesema, lakini from the look of things, ukijaribu kusoma ujumbe huo unaweza ukaona ni kama ana confirm kwenda kwa mafanisi wake na mafanisi wa Pipi Jojo that yes, there is a relationship between us. Ile mambo yenye tulikuwa tunawaambia eti mara ni baba na mtoto, hakuna. Na hiyo ndio inaweza ikawa ni ukweli, lakini mambo ya kusema eti huyu ni mtoto, this is my daughter, this is my daughter, ni uongo. Maana mtoto wake wako hawezi akakuja kama wewe baba akakudansia akikufanyia nyashi hivi hivi mbele yako, anafunika TV akidansi style kama hiyo, haiwezekani, hata kama mko na ukaribu wa aina gani. Anyway, ukweli tusajua Chief Godlove amekaribishwa Kanairo, we have no problem.
Tuendelee tu kusonga mbele. My good people, nawashukuru sana. Any information ambayo unataka unaipata hapa hapa ndani ya hii YouTube channel. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Subscribe and let us meet on the next video.